Namalizia kipindi kwa kusema kwamba msemo mzuri uliosema kwamba man asha li nafsihi kad yaishu mustariha, atakaishi kwa ajili ya nafsi yake huenda ataishi na furaha, lakinahu yaishu saghiran wa yamutu saghiran, lakini ataishi mdogo na atakufa mdogo. Anaishi kwa ajili ya watu ndiye ambaye anakuwa ni mkubwa, na ndio maana zimekuja aya nyingi. Ukiziangalia aya za mwanzo aliambiwa Mtume iqra, ili ni jambo la muhusu yeye, lakini aya zilizofuata ya ayuhal mudaththir qum faandhir, ajitoe kwa ajili ya watu, hawaonye, hawatoe watu katika kiza. Qum faandhir, hii inaonyesha kwamba mpaka imekuja anamwambia mke wake Mtume Mwenyezi Mungu, ya Khadija, madha ahadu naumi, Khadija, kipindi cha kulala kimepita, sina muda wa kulala ovyo kama nilivyokuwa. Madha ahadu naumi ya Khadija, bimaana nini? Zimeshuka aya ajitoe kwa ajili ya watu. Kwa leo anajitoa kwa ajili ya watu sio kwamba anaonekana kwamba ni punguani. Anajitoa kwa ajili ya watu sio kwamba ana mapungufu mbalimbali. Maeneo mengi ukisoma katika historia, ukiwakuta hawa watu unakuta wana manufaa makubwa duniani ambao wameweza kuyapata, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wana ujira mkubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami atujalie ni katika wenye kusikia mazuri na kuweza kuyafanyia kazi. Dumtum ala khairi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.